Crazy Rocket now available on PMBet.
Kama ilivyo kawaida tunasema PMTV tunazungumza michezo, na tayari tumetia nanga hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumza na mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamejitokeza hapa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia siku yao kubwa, siku ya tamasha la Simba Day. Wenyewe wanaliita ubaya ubwela. Mama, Umetokea wapi?
Be. Umetokea Kigamboni.
Unaionaje siku ya Simba Day?
Hii too much, hii over. Nikisema over namaanisha Simba Day hii iko vizuri, iko vizuri. Tuko vizuri. Uwanja ushapendeza. Hapa wenyewe tunateseka kwanza, tunakaa foleni muda mrefu.
Siku tatu kabla mmejaza uwanja, mwitikio umekuwa mkubwa sana, ni tofauti na miaka mingine. Tofauti ya Simba Day ya msimu huu na misimu mingine ni ipi?
Tofauti hakuna. Simba vyovyote itakavyokuwa, sisi tutajaza uwanja kama wanachama au mashabiki. Mimi ni mwanachama wa Simba, kuna washabiki na wanachama, ila mimi ni mwanachama wa Simba Sport Club. I love you Simba.
Mkitoka hapa leo mnaisubiri mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Watani, mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri, tuko vizuri. Wachezaji wangu ni vijana wa moto, hawajapoa, wa moto wachezaji wangu.
Na uhakika mtatoka?
Nawaamini tunatoka 100%.
Wanachama kule.
Nakwambiaje, tunatoka 100%. Yaani ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Usajili wa Simba unauzungumziaje?
Safari hii Simba Sport Club imejitahidi sana kwenye usajili wake, kwa sababu imesajili vijana, wazee wametupwa kule, wameondoka upande huo walipoondokea. Sasa hivi tuna vijana wameondoka huko, nyuma mwiko, nyuma mwiko, wameondoka nyuma mwiko.
Wameenda na wazee.
Yani wameondoka huko kwa wazee, nyuma mwiko, wamechukua wachezaji wao wakaondoka nao. Sisi tubaki na vijana, piga nikupige. Yani do or die. Yanga anakufa hapa kwa Mkapa. Hapa nusu finali Yanga anaondoka. Nusu finali 100%. Believe or not, 100% Yanga anakufa hapa. Yanga anakufa, anakufa hapa 2-0. Achomoki. Awe na wachezaji wake anaotokana huko, anaotokana kule. Yanga achomoki. Tunampiga hapa 2-0.
Goalkeeper mpya wa klabu yenu mmemuona Musa Kamara, unamzungumziaje?
Hana baya. Hana baya. Akiwepo golikipa mpya, akiwepo golikipa wa zamani, wote wako vizuri golikipa. Naamini Ali Salim akikaa golini anadaka, anadaka mishale. Huyo mdaka mishale tunampiga sasa hivi, hatumpigi mishale ule.
Kipi ambacho unakisubiria zaidi leo kikiona kwenye tamasha la Simba Day?
Leo nataka niangalie wachezaji wangu jinsi watakavyocheza mpira, kwamba niangalie je, leo sina shida kusema nataka matokeo. Hakuna kombe nalogombania hapa, isipokuwa kwamba mimi leo ninachotaka kuona timu yangu combination yake ikoje, imejiungaje. Hicho ndio ninachotaka kuona kwa siku ya leo. Hivyo siogopi kufungwa na hawezi kutufunga. Bado hawawezi.
Asante mama. Sisi tupo hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wamejitokeza hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kukishuhudia kikosi chao kipya cha msimu mpya wa mashindano pamoja na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Dada, habari yako?
Salama.
Naona umependeza na jezi ya ubaya ubwela.
Sana, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ni kipi ambacho unakitarajia zaidi, unakitamani zaidi ukikiona kwenye siku hii?
Kwanza nataka niwaone wachezaji wangu waliosajiliwa wapya. Nina furaha nao sana kuwaona.
Mkitoka hapa mnakutana na mechi ya watani, mmejipangaje?
Yaani hii ni mechi. Tutakacho hapa ni surprise, hatuwezi kusema sana. Sisi hatusemi sana.
Mmejaza uwanja siku tatu kabla ya mchezo, siku tatu kabla ya Simba Day. Ni tofauti gani ilikuwepo kati ya msimu huu mnaoenda kuanza Simba Day ya leo na Simba Day zingine ambazo mmeshawahi kuzishuhudia?
Utofauti haupo, sisi ni kawaida yetu wana Simba. Ni kawaida yetu.
Kujaza uwanja ni kawaida yetu.
Yaani kujaza uwanja ni kawaida yetu. Tunaipenda sana timu yetu. Na sisi tunajitolea sana katika timu yetu. Yaani hata tuambiwe kiingilio 50,000, laki, sisi tunaingia tu uwanjani.
Basi sawa. Tupo hapa Benjamin Mkapa. Sisi tunasema tuzungumze michezo. Endelea kubashiri na website yetu ya pmbet.co.tz. Huko ukipanga mkeka wako unaweza kujiokotea maokoto ya kutosha, fedha taslimu, una nafasi ya kushinda, lakini una nafasi ya kushinda Toyota IST kila baada ya wiki 5, inayotoka kila baada ya wiki 5. Kumbuka unapocheza Mchezo unapobashiri mechi zako na unaposhinda mkeka wako, basi unajiweka kwenye nafasi ya kujishindia gari aina ya Toyota IST. Tembelea website yetu ya www.pmbet.co.tz.